Kwenye maisha yetu hapa duniani au our life in Christianity ina depend mainly sana na vitu vitatu. Kitu cha kwanza inacho depend na ina depend sana na the quality of revelation of Christ ambayo unakuwa nayo in this Christianity journey. And among vitu ambavyo vina determine your life in Christ, how you live when you are in Christ, kwanza ni the quality of the revelation of Christ you have. Lakini kitu cha pili kinacho determine sana ni the quality of intimacy you have with the Holy Spirit. Na kitu cha tatu ambacho ni how much you advance the kingdom of God hapa duniani. Hivyo ni vitu vitatu ambavyo vina meaningful sana kwenye maisha yako au vina determine sana maisha yako ya Christianity hapa duniani, lakini pia hata uko kwenye eternity, kwa sababu the way utakavyokuja kulive, kuishi baada ya kuondoka hapa ina determiniwa sana na the way you lived ulivyokuwa hapa duniani. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ni vitu vya muhimu sana kuviweka in mind kwenye your daily walk with Christ. The revelation you have, the quality of that revelation you have, lakini pia the level of intimacy you have with Christ, with Holy Spirit, lakini pia the level au how much you advance the kingdom of God. Hivi ni vitu vitatu ambavyo ukija kuangalia hata kwenye hizi identities ambazo tunaangalia ziko embodied kwenye hivi vitu vitatu, yani their essence au their meaning to you vinakuwa determined na haya maeneo matatu. Kwa hiyo ndo maana sasa kwenye baada ya watu kuokolewa au baada ya Christ kuliacha kanisa, ali make sure kwamba anawaachia ile revelation kwamba wamfahamu, wamjue yeye ni nani, sababu unakuja kuona even the church imekuja kuwa built on the revelation of Christ. Unakuja kuona ni ile Mathayo 16:18 pale Yesu anapoanza kuwauliza wanafunzi wake, nyinyi mna huko watu wananiita nani? Lakini ule mstari wa 18 Petro anasema kwamba you are the Christ, Son of the living God. Na Jesus naye anasema upon this revelation I will build my church. Kwa hiyo unaanza kuona since our existence in Christ vimekuwa sana vinakuwa determined in a revelation of knowing who is Christ. Sasa kwa nini quality ya revelation ina determine your walk with Christ? Kwa sababu the time you know Christ ndo the time you know yourself. Kwa sababu huyo Christ nao anaishi ndani yako. Kwa anasema kwamba si mimi ninayeishi tena bali Kristo ndani yangu, si ndio? Ni ile Galatians 2:20 kwamba now Christ lives in me. Kwa hiyo unapoanza kuwa unamjua Christ, unapata revelation ya kujua wewe ni nani. Na the time unamjua Christ ndio the time ambao unamjua Mungu, kwa sababu our aim ni kwamba we have to know God, na the only form ambayo Mungu amejidhihirisha ambayo tunaweza tukamjua ni the form ambayo inaitwa Christ, kwa sababu hiyo ndo the only manifestation ambayo tuliweza kumuona. He the invisible, the image of the invisible God. Kwa hiyo ndo the form ambayo tuliweza sisi kumuona Mungu. Kwa hiyo the way tunaendelea, ndo maana anasema kwenye ile wa Efeso nini, wa Korinto wa pili 3:18 kwamba as we are beholding him we are being conformed, ndio we are being transfigured to the image of Christ or to the image of God. Kwa hiyo sasa hicho ni kitu cha kwanza ambacho sasa ukishaanza kuelewa. Kwa hiyo Mungu vyovyote vile anavyokuambia wewe ni nani, hakwambii wewe ni nani, anakwambia yeye ni nani.
Akishakwambia yeye ni nani, then you get to know wewe ni nani, kwa sababu yeye anaishi ndani yako. Lakini hiyo ukishajua kwamba Mungu ni nani, ina maana wewe ni nani, ile pale itaanza kukuvuta wewe sasa kuanza kuja kufellowship na yeye, kuanza kuja kuworship na yeye. Ndio maana unakuja kuona Kristo anamwambia yule mama Msamaria kwenye yule mwanamke Msamaria kwenye ile Yohana 4 kuanzia 22 pale mpaka 24, anamwambia nyinyi mnaabudu msichokijua. Baada ya yule mwanamke kumwambia kwamba sisi tunamwabudu Mungu wa babu zetu katika mlima huo, anaambia nyinyi mnaabudu msichokijua, lakini saa inakuja ambayo wamwabudu halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Kwa hiyo to worship God, kama haumjui Mungu huwezi ukamwabudu. Na kuabudu hatusemi kwamba kuimba songs, ile life ya intimacy na yeye, ile intimate life ya wewe na Mungu. Unaona? Kwa hiyo sasa unaanza kuona hivi vitu ni vitu ambavyo vinategemeana. Unaona? Kwa hiyo without knowing God ni vigumu sana kumwabudu Mungu. Ni vigumu sana kuishi yale maisha ya intimacy na Mungu. Unaona? Kwa hiyo as long as Mungu anavyoanza kukupa zile identity au anavyoanza kukufunulia kwamba yeye ni nani ili ujijue wewe ni nani, anakuwa anakuvuta kwenye ile life ya intimacy na yeye, kwa sababu kutokea sasa kwenye ile life ya intimacy na yeye ndipo ambapo utaweza kudraw ile strength, ile capacity na ule uwezo wa kuweza kumdhihirisha yeye na kuadvance ule ufalme wake. Unaona? Yaani kutokea sasa kwenye hivyo umeshamjua yeye, umeshakuja kuwa close naye, kule sasa unaanza kudraw. Ndio maana anasema sasa, out of my belly shall flow. He who believes in me, out of his belly shall flow the rivers of the living waters. Why? Kwa sababu nao ukishaanza kukaa ndani yake tayari. Ndio maana kwenye ile John 15 anasema kwamba kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mtu akikaa ndani yangu atazaa sana. Unaona? Why? Kwa sababu ukishakaa ndani yake you are drawing what is in him na unakileta kwenye huu ulimwengu, na ndio ilikuwa essence ya Mungu since the beginning. Na ndio maana tunaona kwenye ile cycle ya Adam alikuwa hivyo hivyo kwamba Mungu ameshamuumba kwa sura na mfano wake, anaanza fellowship na yeye, ana fellowship na yeye. Why? Kwa sababu hawezi akaenda kuexecute au akaenda kumdhihirisha Mungu kama haja draw ile strength, enough strength au ile experience ya kuweza kumpeleka Mungu huku. Kwa hiyo sasa hivyo ni vitu ambavyo Mungu amevifanya kwetu possible baada ya kuingia ndani ya Kristo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo you have to know them ili sasa uweze kumdhihirisha Mungu, kwa sababu kwenye kumdhihirisha Mungu ndio ambayo inakuja kuitwa nini? Sonship. Always sons, they have to reveal their father. The time umeanza kumdhihirisha baba yako, na umeshaondoka kwenye ile level ya utoto, umeshaenda kwenye level ya nini? Ya wana. Mwana, umeshaanza kuwa sa mwana. Umeshatoka kwenye ule utoto, umeshaanza kuwa mwana baada ya kuanza kumdhihirisha huyu Mungu. Ndio maana Yesu Filipo pale kwenye Yohana 14 kwenye mstari ule wa 9, Filipo alipokuwa anasema kwamba tuonyeshe Baba, tumekuwa na wewe muda mrefu, tuonyeshe Baba. Filipo akasema nimekuwa na nyinyi muda mrefu, bado hamjamuona Baba? Bado mnasema niwaonyeshe Baba? Anionaye mimi amemwona Baba. That is the meaning of sonship. When they see you, they have to see God. Lakini sasa hiyo ni process. Unaona? That is a process. Kwa leo we have to go kwenye hiyo teaching way, lakini I believe kwamba inawezekana vitu vikawa vinajirudia au kama unaona vina, lakini naisema kwamba kuna a base au a body of info, a body of truth ambayo inabidi tuiweke, ambayo itakuwa kwetu sisi wote ni one mindset. Kwa hivyo vitu vitatu ni muhimu sana kwenye maisha yako ukiwa unaangalia, pima sana the quality of revelation you have with in Christ, quality ya revelation ulionayo in Christ, lakini pia the level of intimacy maisha yako.
How much umekuwa na intimacy na Mungu kwenye maisha yako wewe mwenyewe personally. Yani how much you know God, how much, kwa sababu nikisema how much you know God, hiyo inakuja kwenye totality ya hivyo vitu vyote nilivyovisema, kwa sababu kuna level ya ku know God is revelation, sawa? Kuna level ya kumfahamu Mungu kama knowledge, kuna level ya kumfahamu Mungu kama tu facts za kawaida kama knowledge, lakini kuna level ambayo unaanza kumfahamu Mungu kwa experience, umeshasogea kwenye ile kitu cha pili ambacho ni intimacy, na kuna level ya kumfahamu Mungu kiasi kwamba sasa unaweza ukamfanyaje, ukamdhihirisha. You have experienced God until you can prove him. Unaona? Kwa hiyo vyote hivyo ni kumjua Mungu. Ndio maana Yesu kwenye ile Yohana 17 mstari wa pili akasema, and this is eternal life that they might know you God. Kwenye kumjua sio kwamba is about zile facts au kuwa na hizo, ni hiyo whole process kwamba I know God by revelation, I know God to the level kwamba not only in revelation, to the place of intimacy of experience, lakini naondoka kutokea pale, I know God to the place I can prove him. Unaona? Kwa hiyo hiyo yote ni eternal life ambayo Christ alikuwa anaisemea, the God life, the life of God in you, the kind of life ambayo Mungu anakupa so that you can demonstrate him, you can manifest him, you can reveal him hapa ulimwenguni. Unaona? Kwa hiyo kwa tuna revelation peke yake cycle haijatosha, sawa? Kwa na intimacy peke yake cycle haijatosha. Cycle inatosha pale ambapo now you can prove your God, you can reveal your God to this generation. You can move his kingdom, you can advance his kingdom. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho I wanted tukielewe, ili sasa tunavyoanza kuja nini hizi kusort hizi identities, utaanza kuona the way ambapo Mungu anaanza kuziplace kwenye hizi zote areas. Unaona? Yes. Kwa sababu nimekwambia kuna vitu ambavyo vinakupa strength ya wewe kuja kwenye fellowship na Mungu. Usipovijua hivyo hautokuwa na uwezo wa kufellowship na Mungu kwa sababu haujajua, haujawa na strength. Sawa? Ehe. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nadhani siku ile ambacho wote tulikisort, ambacho tulikinini kwamba the first thing ambacho unaingia ndani ya Mungu na Mungu anakugrant ni kwamba anakuadopt wewe as his child, anakuzaa wewe kama mtoto wake. Unaona? Unakuwa born again, unazaliwa mara ya pili, unakuwa mtoto wa Mungu. Kwa hicho ni kitu, hiyo ni strength kubwa. Usipoielewa that strength, itakuwa ni vigumu kwa wewe kuprogress kwenye hivi vitu vingine. Kwa sababu ukishaelewa kwamba nilivyo tu mpokea Yesu nikafanywa kuwa mtoto wa Mungu, nikazaliwa mara ya pili, tayari utaendelea kuishi kama ulivyokuwa zamani. Sawa? Utaendelea kuwa kama mtumwa, kwa sababu anasema a heir as long as is a child has no different as a servant. Kwa sababu mtoto hajui chochote, hajui even about herself or himself. Unaona? Kwa sababu anaweza mtoto, sawa, baba yake ni tajiri, ana hela, lakini kuna mfanyakazi mle ndani. Mtoto anaweza asiwe anachukua hela mpaka mfanyakazi ampatie, kwa sababu bado hajui kwamba yeye ni mrithi wa mle ndani. Unaona? Kwa hivyo ni vitu ambavyo, lakini sasa ukishajua kwamba wewe ni mtoto wa mle ndani, kwa sababu sisi wote wote, anasema for all have sinned and have come short of the glory of God, ile Warumi 3:23. Kwa hiyo kama wote, ina maana wote we are slaves, si ndio? Kwenye ile Romans 6:16 anasema whoever you choose to obey, to him you become servants. Kwa hiyo wote sisi tushakuwa watumwa wa dhambi. Kwenye ile Yohana 8:34 anasema nini? Atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi. Kwa hiyo wote sisi tayari tulishakuwa kwenye slavery. Kwa hiyo sasa tayari tulishakuwa na guilt before God. Sisi ni wenye dhambi. Unaona? Yaani the time ambayo tumeanza kukutana na Mungu, Mungu anajidhihirisha kwetu kama Christ, anakuja kudhihirisha kwetu, anakutana na watu wenye dhambi. Unaona? Watu ambao wametengwa na Mungu. Anasema we have been alienated from the life of God, si ndio? Kwa hiyo sasa ukishaanza kuona kwamba the state ambayo tulikuwa nayo, ndio maana wale apostles, hii ni strength ya apostolic doctrine ambayo walikuwa wanaweka, ni foundation ambayo walikuwa wanaiweka. Wanakuonyesha wewe the place ulivyokuwa, wanakuonyesha now the place ambayo you are, na wanakuonyesha how you are going to transform From the ile mentality au from the life ambao ulikuwa nayo huku before na kuja kwenye reality ambayo tayari umeshakuwa nayo sasa ndani ya Kristo. Kwa wale walikuwa wanakuambia wewe ulikuwaje huku, wanakuja kuambia sasa hivi wewe ni nani, na wanakuja kuambia how to manifest ile reality ambayo unayo. Ukiishia tu kuambia wewe ni nani na usiambiwe how to manifest ile reality ulionayo, ndio ile utaendelea kuishi yale maisha kwamba yes, I am a holy and you are living your life in sin. I'm a righteous one and always you are living unrighteous way. Sawa? You are a king, a priest, na you are living a life, poor life. No. Why? Kwa sababu unakuwa umeshaambiwa wewe ni nani, lakini haujaambiwa how to manifest hiyo reality ambayo umekuwa. So apostles walikuwa hawaishi tu kuambia wewe ni nani, lakini wanakupa ile how part. Yani ile how part ya wewe ku manifest ile character ambayo Mungu amekupatia au ile reality ambayo Mungu ameiweka ndani yako. Kwa hiyo unakuja kuona hapa Mungu anavyotufanya sisi watoto wake, tayari anakuja, kuna vitu ambavyo tunakuwa tumeshapewa access ndani ya Mungu. Kwa sababu unakuja kuona Adam baada ya kumkosea Mungu anasema kwamba walipomsikia Mungu akitembea, they hid themselves from the presence of God. Na anasema kwamba tulijificha kwa sababu tuliona tuko uchi. Now sin ikawa inawapa guilt ya wao ku run away from God. Sababu now they have become servants of sin. Kwenye ile Mwanzo 3 nadhani kuanzia mstari wa 9 pale Mungu anamuuliza Adam, where are you? 10 pale anasema kwamba ulivyosikia you are walking in the garden, we kaamua kujificha kwa sababu you are naked. Now everyone akawa anaenda before God is hawezi akamapproach Mungu kwa sababu ni sin, na Mungu hawezi aka interact with sin, hawezi aka interact with iniquity. Kwa hiyo ndio maana even he had to chase away Adam from that garden. Actually hakumchase, wao tu wenye sin iliwaseparate wao kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo unaanza kuona Mungu anapokuja kukurudishia wewe kwenye kuita wewe mtoto wa Mungu, a child of God, tayari ameshakuletea ile relationship ya wewe kurelate na yeye kama baba. Unaona? Kwa hiyo from that ina maana inakupa strength ya wewe kuja kufellowship na yeye, inakuja kugrow. Yaani ukisha count hiyo revelation kwamba mimi ni mtoto wa Mungu, sitakiwi kuwa na guilt before my father, yaani sitakiwi kukimbia away from my father, kwa sababu hata kama nimemkosea my father, my father ndiye ambaye anaweza akanipunish mimi in a way ya kunicorrect, sio ya kunikomoa. Sijui unaelewa? Yaani my father ndiye ambaye ana uwezo hata wa kunicorrect mimi in a way ya kwamba nikawa shaped kuwa kwenye yule mtoto ambaye anatakiwa amrepresent baba yake. Kwa hiyo nikishaelewa hicho, always nitakuwa nakuja kwa, yani baba yangu naona ndiye kimbilio. Hata the time ambapo nime mess up, the only kimbilio nilalo ni kuja kwa baba yangu, sio kukimbia kutoka kwa baba yangu. Kwa sababu the sin ilichokuja kumfanya Adam ikaja kumdraw away from his father. Unaona? Kwa hiyo tayari akawa hana strength ya kuweza kufellowship na baba yake. Hana tena ile strength, hana ile tena access, kwa sababu tayari ameshaingia kwenye nature ambayo haimruhusu yeye kufellowship na baba. Unaona? Kwa hiyo hiyo ili become possible the time tulivyo believe Christ, ambaye anasema as many as believed him, to them he gave right to become children of God. Unaona? Kwenye ile Yohana 1:12. Na anasema kwamba kwenye ile Warumi 8:16 anasema and the Spirit himself bears witness that we are the children of God. Unaona? Kwa ukishaelewa hivyo mnaanza kuona kumbe kama ni hivi basi sina tena namna yoyote ya kumkimbia Mungu. Yaani sina namna yoyote ya kujiisolate na Mungu. Zamani hata siku hizi baadhi ya makanisa kuta mtu akikosea na labda akikutwa kwenye mambo haya ya uzinzi na nini, anatengwa as a punishment, anapewa muda wa kujievaluate na muda wa kukaa na Mungu ili ajirekebishe. Sawa? Yes. Ilikuwa inasaidia kwa sababu hiyo ndio revelation ambayo walikuwa wamepewa from that time. Hata Paul mwenyewe anasema kwamba kama your brethren amekuwa caught kwenye mambo ya fornication na nini na mmeshamcorrect na habadiliki, It's better separate from the group. Lakini sasa yule mtu anaweza akawa anajikuta anakuwa anavutwa away from God, na yeye akawa anaona even God anamchukia, lakini akishakumbuka kwamba bado ni baba yangu, kama yule mwana mpotevu kwenye Luka 15 verse 11, akumbuka kwamba still he is my father, he can receive me, tayari inakupa wewe strength ya kwamba hauwezi ukakimbia kutoka kwa baba yako. Unaona? Kwa sababu yeye ndio solution pekee ya wewe kupatia ile strength ya kuweza kuishi kama yeye, kuweza kumdhihirisha yeye. Unaona? Kutokea hapo sasa tukaja kuona hivyo vitu vingine vinakuja kuwa by product of whom a child of God is kwenye hivi vitu vingine. Unaona? Kwa hiyo tukaja kuona a child of God, as long as you are a child of God, you are carrying the DNA of God. Unabeba DNA ya baba yako. Sawa? Kile alichokuwa na baba yako ndicho unacho. Una image, umebeba, umekuwa created in the image of God. Kwa hiyo among the aspect the image of God ina possess, naweza kuweka vitu viwili tuseme. Kwanza today tuna vitu viwili kwanza kwenye the image of God. Hichi ni cha pili. Hizi ni identity mbili ambazo you find ambazo ziko encompassed in the image of God, kwamba as long as our God, nitakuwa tule hatutosoma scripture nyingi na wewe nimeandika nyingi kwa sababu ya muda, nisema tunaweka ile foundation. As long as you are carrying the image of God, your God is a holy being, is a holy one, absolute holy. Yupo kwenye klasi ambayo hawezi akainteract na iniquity yoyote. Mungu ni Mungu ambaye yuko separated, yani yupo kwenye class of his own. Sababu to be holy is absolute, sio tu holy kama sisi, is absolute holy. Yani yupo kwenye class ambayo there is no possibility ya yeye kuwa kufound iniquity in him. Sio, unaelewa? Yani Adam alitengenezwa kwenye the image of God, lakini hakuwa kwenye ile absolute class of God. Unaona? Ndio maana hata yeye kwake kulikuwa na possibility ya yeye kumkosea Mungu, lakini Mungu yani yeye kwake hakuna that possibility. Yani yeye is in a possibility ambayo iniquity haiwezi ika interact na yeye kabisa. Ndio maana nakuja kuona the time Lucifer alivyokuwa found with iniquity kwenye ile soma ile ya Isaiah 14 kuanzia 12 pale, the time iniquity ilikuwa found in him, suddenly akawa chased away from the realm of God. Unaona? Au kwenye ile Ezekiel 28 kuanzia mstari wa 13. Kwa hiyo unaanza kuona na the time naye Adam pia tena hivyo hivyo iniquity imekuwa found in him, akawa chased, kwa sababu God yuko kwenye class ambayo sin is never permitted to exist in him. Unaona? Kwa sasa imagine that kind of God na wewe anakuja ku create wewe in his image and his likeness. Unaona? Sababu kwenye hiyo Psalms, Zaburi 99 mstari wa 5 anasema kwamba shall exalt the Lord your God for he is holy. Lakini sasa nao anakuja kutuambia if any man is in Christ, ndio Wakorintho wa pili 5:17, if any man is in Christ is a new creation, ndio all things have passed away now have come new. Sasa ukiona ile new creation, Paul anakuja kutuelezea how much kwa mtu mwenye NLT, tufungulie wa Efeso 4:24. Anasema sisi ni new creation tukiwa ndani ya Kristo. Lakini anakuja sasa kusema weka tu New King James. Anakuja kusema kwamba we have been created. Hiyo new creation ambayo anasema kuna the way ambavyo tumekuwa created. Yaani kuna a form ambayo kuna parameters ambazo zipo kwenye ile new creation. Kuna identity ambazo zimekuwa zimewekwa kwenye ile new creation. Kwa sababu huku tu kwenye Corinthians ametuambia sisi ni new creation. All things have passed away. Behold, all things zimepass away. Now zime become new. Lakini anasemaje hizo parameters ambazo tumekuwa created?
New King James. And that you put on the new man, which was created according to God in true righteousness and holiness.
Unaona? Anasema put on the new man who was created according to God in true righteousness and Holiness. Hizo ni parameta mbili ambazo Mungu ameziweka kwako, sawa? Ni identity ambayo Mungu ameiweka kwako kwamba now he has created you in holiness, sawa? You are a holy being kwa sababu you are a new creature. Mungu amesha kucreate wewe kwenye that image, sawa? Amesha kucreate wewe tena kwenye, sawa? Nikisema niende nayo yote viwili, nianze na hiyo holiness, sawa? Amecreate wewe kwenye holiness. Kuna a process ambayo ili take part kwenye Wakorinto wa kwanza 1:30. Wakorinto wa kwanza 1:30 anarudia tena hivyo vitu hivyo hivyo, unaona? Hebu weka NLT.
Sema, God alone made it possible for you to be in Christ Jesus.
God alone made it possible for you to be in Christ Jesus.
For our benefit, God made Christ to be wisdom itself.
God made Christ to be wisdom itself.
He is the one who made us acceptable to God.
He is the one who made us acceptable to God, kwa sababu ametumade kwa watoto wa Mungu, si ndio? Anasummarize hapo.
He made us pure and holy, and he gave himself purchase our freedom.
Unaona? He made us pure and holy. He made us, hiyo ni past tense, sawa? He made us pure and holy. Sijui unaelewa? He made us pure and nini? And holy. Kwa hiyo ni kitu ambacho God mwenyewe anakumade. Kwa sababu gani nimekwambia? Kwa sababu that is a place ambayo sasa utakuwa na uwezo wa kuja kuinteract na yeye. Kwa sababu nimekuambia, kumbuka Mungu hainteract na iniquity, hainteract na kitu ambacho ni iniquity. Ndio maana ile generation ile kule haikuweza kuinteract with God in his fullness kwa sababu ya sin. Nao hiki kitu Mungu anakumake wewe kuwa holy ili wewe uinteract, ili akuvute wewe kwenye place of intimacy with him so that you utadraw ile strength ya kuweza kudhihirisha kile ambacho Mungu amekiweka ndani yako. Unaona? Yes. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho na nilikuwa yani I wish tukicapture. Hatujapewa tu ili tuwe na nini ya kusimama mbele za watu au kuongea mbele za watu kubrag ourselves, lakini tumepewa ili first ni kwa ajili ya kuja kuwa fellowship na Mungu wetu, kuwa na intimacy na Mungu wetu, kwa sababu kutokea kule ndiko tunaweza tukadraw ile strength. Kwa hiyo Mungu wewe kufanya holy ni kwa sababu himself is holy, sawa? Na ile ilichukua a process, kwa sababu tunajua kwamba ilibidi saa Kristo ndo afanyaje, achukue our place, achukue our sins, si ndio? Kwamba his saa nini, dhambi zetu ikabidi yeye azichukue na yeye atupe sisi nafasi yake. Unaona? Alivyochukua yeye ndo ikabidi aadhibiwe yeye badala ya sisi. Unaona? Kwa hiyo pale tayari ile ikawa ni process ya Mungu si kutuletea that holiness. Nisiende huko sana kwa sababu ni vitu vingi. Lakini saa I wanted us tuone Mungu, kumbuka ameshakufanya wewe kuwa holy, si ndio? Na unaona the primary essence ya wewe kufanya holy. Kwanza usipojua wewe ni holy, hautopata boldness ya kwenda mbele za Mungu, kwa sababu you know God is holy. Sawa? Kwa hiyo Mungu hainteract na kitu ambacho ni unholy. Ndio maana hata a priest alivyokuwa anachaguliwa zamani, alikuwa anachaguliwa anakuwa sanctified. Akina Aaron wale walikuwa wanakuwa sanctified so that they can interact with God. Sawa? Yaani wakawa wana uwezo wa kuinteract na Mungu kwa sababu Mungu hainteract na kitu kichafu au kitu chenye dhambi. Sawa? Anatakiwa anahitaji akinini kwanza. Sawa? Ndio maana ilibidi sasa afanye mechanism ambayo anaweza sasa akainteract na sisi. Ndio maana badala ya uovu wetu au badala ya nini yetu ikabidi Christ achukue ili sisi to become Christ. Unaona? Sasa hivyo ni vitu ambavyo you have to understand kwamba at the end nilikwambia we have kitu cha tatu ambacho ni kumknow God, ni kureveal him na kuadvance his kingdom. Sawa? Kwa hiyo kama our God is holy, We have to reveal that holy life kutokea kwetu. Unaona? Na hiyo it is possible, nimekwambia, kutokea kule ambapo Mungu akishatuvuta kwenye ile life of intimacy na yeye, ndipo ambapo tutakuwa tunaweza, kwa sababu ile life ya intimacy tunaongelea hapo ni journey of the Holy Ghost. Sawa? Ni safari ya kutembea na Roho Mtakatifu. Sawa? Ndio maana unaona Kristo alivyoijenga kanisa kwenye ile revelation, kitu kinachofuata ni the Holy Ghost, the move of the Holy Ghost. Unaona? Why? Kwa sababu hiyo ndo the place ambayo the church, the form ambayo sisi tuna interact with God. Sio, unaelewa? Christ ilikuwa ni the form ambayo sisi tunamjua Mungu, the form ambayo we can know God. Sio, unaelewa? Na Holy Spirit ndo form ambayo we can experience God. Sio, unaelewa? Sio, unaelewa? Yes, kwa hiyo unaanza kuona sasa tayari ukishakuja kuletwa, ukishakuja kuingia kwenye hii the image of, ukishaingia kwenye the nature of holiness, ukishafahamu kwamba you are a holy being, utaanza kufahamu kwamba for me to have meaning in this kingdom of God, to have impact in this kingdom, one of the first call, I have to live a holy life. Kwa sababu hiyo ndo ilikuwa the only way Jesus, ilikuwa ni the language ambayo Jesus anaweza aka advance the kingdom of God, kwa sababu alikuwa anafanya miujiza mpaka anafika kipindi wanasema anafanya kwa nguvu za Beelzebub, lakini akasema sasa, yeyote anionaye mimi amemwona Baba. Ina maana even the holiness of God, when I look at you I have to see. Sio, unaelewa? Na Mungu alifanya hiyo possible kwa sababu tayari umeshajua wewe ni a holy being. Kwa sababu hiyo sio tu kujua, ni ability ambayo imeshakuwa imewekwa ndani yako, kwa sababu Christ analive ndani yako, Holy Spirit analive ndani yako. Kwa hiyo now anything ambacho sio pure, anything ambacho sio something ambacho kina correspond to the holiness of God, kwako itakuwa na strength ya wewe kukikataa. Mfano, Paul alikuwa anatolea mfano, alikuwa anaongea na watu wa Corinthians kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya 6 kuanzia mstari wa 17 pale anasema, he that is joined with the Lord is one spirit with him. Unaona? Akanambia flee from fornication. Sawa? Anawaambia ikimbieni zinaa. Sawa? Lakini hakuja kuwapa reason why you have to flee from fornication. Sawa? Kwa sababu anawaambia you are the temple of the Holy Ghost. Sawa? You are the temple of the Holy Ghost. If you can you imagine kwenye ile temple ya Holy Ghost au temple tu ya Mungu, ile hekalu la Mungu, kweli hata kama ni mwenye dhambi kiasi gani, unaweza ukawa na boldness ya kwenda kufanya fornication mle ndani, yani ukaenda kuzini mle kanisani, yani kwamba unaenda kulala na mtu kanisani. Ile tu ni jengo la kawaida niseme, ukamchukua mtu na mnasema kwamba you are going and you have your things pale, is something ambayo ni difficult. Sasa ukishaelewa kwamba ile jengo ile ni picha ya who you are, sijui unaelewa, ile tu inakuletea mindset kwamba vile vitu vinavyofanyika mle ndani, tunavyoendaga kanisani, vile vitu tunavyovifanya, the way we appear mle, sasa ndo ile ni picha tu ya how your makeup have to be, sijui unaelewa? Yaani vile vitu ambavyo vina take place in church ni makeup tu ya a portion ambayo inatakiwa iwe ina take place in you. Kama tukienda church we are worshiping, ni makeup ambayo inatakiwa iwe ina take inside you. Kama tukienda church we are praying, ni makeup ambayo inatakiwa iwe ina take part. Kama tukienda church we are knowing God, ni makeup ambayo inatakiwa iwe ina take part in you. Si unaelewa? Kwa ukishaanza kuelewa hivyo, ndio maana nakwambia identity, understanding identity ni sio tu ni understanding, ni power, inakuempower wewe to live like God hapa duniani. Kwa sababu yani unakuwa na ile right understanding of who you are. I am the temple of the Holy Ghost. Kwa sababu kumbuka Holy Spirit alivyokuja kaa ndani yetu, anasema kwamba the temple of the Holy Spirit is a holy temple. Unaona? Is the holy temple. Kwa hiyo kama ni holy one, ina maana tayari whatever has to happen in my Father's house has to be consistent with this building. Sawa? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho utaanza kuelewa sana nao. Kumbe God has made me holy so that I can interact with him, ili niwe na strength even ya kusema no kwenye vitu ambavyo vina dilute au kwenye vitu ambavyo vina defile, kwa sababu unaiona strength ya Yusufu. Yusufu strength yake haikuwa kwamba watu hawanioni au nitamkosea bosi wangu. Kwenye ile Genesis 39 verse 9 anasema siwezi nikafanya ubaya uovu mkuu namna hii nikamkosea Mungu wangu. Yani in that sacred place anajua kwamba this is not about I and Potiphar. This is not about I and my boss. It's about I and my God. Kwa sababu my God anajua kwamba mimi, yani my God is in me. Sio, naelewa? Yani anaelewa kwamba I have a relationship with my God. He is my lover. I cannot, siwezi nikamkosea this my God. Yani siwezi nikafanya hiki kitu kwa sababu what I'm doing this, I am doing against my God, sio against myself, sio against hao watu wanaonizunguka. I am doing it against my God. Ndio maana waka anasema the good standard ya wewe kulive your life, yani hautakiwi wewe kuwa na sijui waambie hiki ni dhambi, hiki sio dhambi, eti vaa hivi usivae hivi. Hiyo sio doctrine ambayo tunatakiwa sisi kama the Church of Christ kwenye hizi times tuwe tunadili nacho. Sisi tunatakiwa tukwambie wewe ni nani, who you are, how you are supposed to be, how you are supposed, yani niseme wewe ni nani, how you are, who you are, and how to become au how to manifest who you are. Kwa sababu ukishaelewa you are the temple of the Holy Ghost, yani kwako wewe sijajua, yani ukishaelewa uzito ule wa wewe kuwa a holy creation, a holy being, ukachukulia hiyo picha, a holy being yuko anaiba, a holy being yuko anatukana. Ndio maana anasema kwamba let no evil communications come out of your mouth. Yani kuna maneno huwezi ukaongea kwa sababu if you imagine kweli kanisani unaweza kuwa unasikia mtu ana nini, hata nikisema kanisani siku hizi makanisa yamekuwa diluted, yamekuwa yanatumika vibaya, lakini a temple of the Holy Ghost, yani you are a holy being, a holy creation. Kweli ukasema kwamba can I speak anyhow? Sio, unaelewa? Yes, napendaga kutoa tu mfano pia hata hao ambao mtu unakuwa kwenye maybe upo kwenye relationship na mtu, how you are mnaiendesha that relationship, does it, yani if kama Mungu angekuwa kwenye hiyo relationship angeiendesha hivyo? Sijui unaelewa? Angeiendesha hivyo? Kwa kama Mungu hawezi akaiendesha hivyo, automatically you are not permitted kuiendesha hivyo. Sijui unaelewa? Hivyo ni vitu ambavyo yani the time unaanza kufahamu vinaanza kukupa wewe strength ya kuweza kumdhihirisha Mungu. Kitu cha tatu, you are a righteous of God. Mungu amekupa wewe, amecreate, tumeshaona hapo, amesha create kwenye righteousness, si ndio? Righteousness ni kitu ambacho Mungu, yani nimekwambia hivyo vyote ni Mungu anakuambia mwenyewe. Hicho kipo kwenye sehemu mbili, sawa? Righteousness kwanza inakuwa defined kama a right to stand before God without guilt. Sawa? You are standing right with God without any guilt. Sawa? Yaani unasimama mbele za Mungu without any guilt, kwamba you are a righteous of God, you have been accepted. Mungu amesha kudeclare kwamba wewe you are right before me, you are right to stand, you have the right to stand before me. Kumbuka nakwambia kutokea kwenye mtoto wa Mungu kuna vitu ambavyo unavidraw kutokea kwake. No. Among things you have the righteous of God. Sasa hicho ni kitu cha kwanza kwamba you have been given the right to stand before God without any guilt. Ndio maana hata leo hii mtu akiokoka, hata kama aliua jana, leo kaokoka kampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, hatumregard tena kama a killer, na ile guilt hana tena, kwa sababu already Mungu amesha kumdeclare yeye ni a righteous one. Ndio tuliona kwenye ile Wakorintho wa pili 5:21 kwamba for he who no knew sin became sin for us so that we might become the righteousness of God through him. No.
Kwa nao sio kwamba tunahitaji kufanya kitu fulani ili ndo tuwe right mbele za Mungu. Yaani wewe hakuna kitu ambacho utakifanya ili uwe right mbele za Mungu. Si unaelewa? Labda kitu ambacho utakifanya uwe right mbele za Mungu ni kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa sababu kutokea pale ndipo anakupatia that gift of righteousness. Anasema kwenye Warumi 5:19, for by one man disobedience many were made sinners, and by one man obedience many were made righteousness. Many received the gift of righteousness. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho through Christ is where natoaga ule mfano wa Esau na Yakobo, sawa? Ule ni mfano ambao ulikuwa unadhihirisha how Christ ametufanya sisi, sawa? Yaani inawezekana umeokoka sasa hivi na umetoka kuzini muda, yani dakika mbili kabla hujaokoka, lakini the time tu umeokoka tayari you have been forgiven, your sin are wiped away, zimekuwa transferred to Christ, amekuwa ameadhibiwa Christ, yale makosa yako umeshasamehewa, na Mungu anakudeclare wewe you are a right to stand before him. You are a righteous one. Why? Zote hizo nimekwambia zinakudraw wewe kuja kwa baba yako, zinakudraw wewe to the life of intimacy with God. Usi take for granted. Sawa? Yaani hizo zote zinakuvuta wewe kuishi yale maisha, yani sio tena ya kutengwa mbali na Mungu. Hata kama yani people around wanaweza kukutenga, labda walikufumania, sawa? Au walikuona labda umepigana na watu au unafanyaje, watu wakakuisolate, sawa? Au umeongea vitu ambavyo havieleweki. Inawezekana watu hata ambao wamegrow spiritually wakakuisolate, lakini hiyo isiwe nini ya kudraw away from your father, kwa sababu your father anakuangalia kwenye not a human eye, from the eye of God. Unaona Mungu anatoa ile image ya Isaka na wale watoto wake Esau na Yakobo. Yakobo ameenda kwa baba yake kwa ajili ya kuchukua baraka za Esau, sawa? Amevaa ngozi, vazi la ngozi kama Yakobo anasema sauti, nasikia sauti ya Yakobo, lakini vazi, lakini nikikugusa ngozi, ngozi ya nani? Ya Esau. Ndio hivyo hivyo Mungu sauti anaweza kaa anasikia sauti yako, lakini akikuangalia anamuona Kristo. Sio, unaelewa? Yaani anaweza akaa hivyo, akisikia sauti anasikia sauti. Inaweza kama unalia, baba, nihurumie, sifai mbele zako, lakini Mungu akikuangalia, mbona anamuona Kristo. Kristo anaweza analia tena, sio, unaelewa? Kwa hivyo ni vitu ambavyo kumbuka, yani vile vitu vitatu ambavyo nimevisema mwanzo, they are foundational, sawa? Ukishavielewa vile vizuri, hivi vitu vitakuwa ni msaada sana. Kwa hiyo Mungu anavyokupa right to stand before him ni kwa sababu anataka kuvute kwake, ili vile vitu, ile reality ambayo who you are in him uweze kuvireveal, uweze kuvimanifest hapa duniani, kwa sababu ukianza kuvidhihirisha ndivyo una advance ufalme wake, kwa sababu watu wakianza kuona holiness in you, wakianza kuona the authority of God in you, wakianza kuona the life of God in you, wakianza kuona the presence of God in you, tayari wanaanza kubelieve God, wanaanza ku interact with God. Now you are advancing the kingdom of God. Sawa? Yes, kwa hiyo hicho ni kitu ambacho nimekwambia, hiyo ni one side ya righteousness, lakini kuna another side ya righteousness. Tukisema our God is righteousness, ina maana our God is right always, absolute right. Yaani Mungu hahitaji kitu cha kumwambia hiki ni sawa au sio sawa. Chochote anachokisema Mungu, chochote anachokiwaza Mungu, chochote anachokifanya Mungu, hicho ndo kitu ambacho ni right. Hicho ndo standard. Sijui unaelewa? Hiyo ndo nini? Ndo standard. Yaani chochote anachokifanya Mungu ndicho kinachokuja kwa standard. Mwanadamu alikuwa amekosea na Mungu alimwambia siku utakayokula tunda hili utakufa. That is the reality. Adam alivyokula akafa. Sawa? Na anapomwambia whoever believes in Christ shall not perish but have everlasting life. Tayari hicho Mungu ameshasema. Kwa hiyo yani hiyo ndio imekuja kwa standard. Only Christ the way, truth and life. Hiyo ndo standard. Hatuhitaji any proof. Yani our proof ni kwa sababu Mungu ameshasema. Why? Kwa sababu our God is always right. Our God is always the standard. Sio, unaelewa? Ndio maana unaona si Musa alipewa zile sheria, sijui usiue, si ndio? Usiue, si ndio? Si alipewa hizo sheria, usiue, usizini, usiibe, si ndio? Lakini kuna watu walikuja kuwa permitted to kill, walikuja kuwa anointed to kill. Mungu mwenyewe anakuja kuwa anoint hao watu kuua. Anamwambia prophet nani? Elijah au Elisha? Anamwambia Elisha. Yes, Elia. Anaambiwa kabisa akamwanoint, anamwambia Elia akamwanoint Jehu, Hazael na Elisha. Yeyote atakaye escape upanga wa Hazaeli atakutana na upanga wa Jehu. Atakayekutana na upanga, atakaye escape upanga wa Jehu atakutana na upanga wa Elisha. Wamekuwa anointed to kill. Nakumbuka Mungu alishamwambia Musa, usiue, usiibe. Si unaelewa? Ndio utakuja kuelewa sasa, this is about the revelation of God. Sio ndio kushikilia. This is about revelation. The quality of the revelation you have in God. Si unaelewa? Kwa hiyo what God says inakuja kuwa hivyo. Regardless Paul ameua watumishi wa Mungu kiasi gani, ameua mitume kiasi gani, amelihangaisha church kiasi gani Sauli, lakini the time Mungu anakuja kusema huyu atakuwa ni my vessel of honor, ana nia hana nini ya kukataa, tayari is what God has already said. Hiyo ndo standard ya Mungu, si unaelewa? Kwa hiyo sasa Mungu anavyotufanya sisi tuwa righteousness, anavyotufanya sisi tuwa right, tayari ile ni empowerment ya sisi kulive righteousness. Sawa? Yaani ile ni empowerment ya Mungu. Mungu amekuempower wewe kuishi righteous life. Amekuempower kuishi maisha ya haki. Kwa sababu you have now the standard which is God. Akikuweka Mungu wewe utoe haki, you will have to give, you have to judge righteously. Why? Kwa sababu your God is your standard. Sio unaelewa? Your reference is your God. Sio unaelewa? Ndio ile waraka wa kwanza wa Yohana 3:9 ndio akawa anasema hiyo. Anyone that does not nini? Hebu tusomee hiyo. Waraka wa Yohana 3:9. Whoever commits sin is of the devil, is not of God. Ndio, akawa anasema hivyo. Waraka wa Yohana 3:9.
Whoever has been born of God does not sin, for his seed remains in him, and he cannot sin because he has been born of God.
Anzia wa 8. Anzia wa 8.
He who sins is of the devil, for the devil has sinned from the beginning. For this purpose the Son of God was manifested, that he might destroy the works of the devil.
That he might destroy. Endelea sasa.
Whoever has been born of God does not sin, for his seed remains in him, and he cannot sin because he has been born of God.
Wa 10
In this the children of God and the children of the devil are manifest.
are manifest.
Whoever does not practice righteousness is not of God.
Whoever does not practice righteousness is not.
Of God.
Anaendelea.
Nor is he who does not love his brother.
So unaona? Kwa hiyo unakuja kuona Mungu alivyokuja kutengeneza wewe righteousness. First tulisema amekutengeneza kuwa holy ili wewe uweze kuishi a holy life. Sawa? Even Mungu pia amekutengeneza wewe kuwa righteous ili uweze kuishi a righteous life. Kwa sababu anasema hapo whoever is born of God does not sin. Si unaelewa? Si unaelewa? Na amesema tena hapo whoever is born of God nini? Has to practice righteousness, si ndio? Kwa hiyo hiyo ni a call. Yaani Mungu akikwambia wewe you are a someone, that is a call for you. Sawa? That is an assignment, that is a responsibility. As a son of God, that is a responsibility. As a child of God is a right. Sijui unaelewa? Kama mtoto wa Mungu, Mungu ameshakufanya wewe kuwa mtakatifu. Kama mtoto wa Mungu, Mungu ameshakufanya wewe kuwa mwenye haki. Kama mwana wa Mungu, Mungu amekuita wewe kuishi maisha matakatifu. Sijui unaelewa?
Kwa sababu gani? Tayari alishakufanya wewe kuwa nani? Mtakatifu. Hatuishi maisha matakatifu ili tuwe watakatifu, ila tunaishi maisha matakatifu kwa sababu sisi tayari ni nini? Ni watakatifu. Ndio natoaga ule mfano, mbwa habweki ili awe mbwa, ila anabweka kwa sababu yeye ni nani? Ni mbwa. Yaani hahitaji kubweka ili tujue yeye ni mbwa, ila tukiona anabweka tushangae kwa sababu ndo nature yake, yeye ni mbwa. Si unaelewa? Yes. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho you have to understand. Mungu amekuita wewe ku live a righteous life. Amesema kabisa hapo. Yaani kwa hiyo whatever place amekupatia Mungu. Yaani kuna vitu ambavyo havitaki kuwa named kwako. Sawa? Yes, ya mambo corruption, si mambo ya nini. Havitaki kuwa named injustice. Yaani havitaki kuwa named kwako. Why? Kwa sababu you have been made a righteous of God. Kwa sababu gani? Ukae karibu na Mungu ili udraw strength, sawa, za kuweza kuishi kama Mungu alivyokuumba. Kwa sababu ukifanya hivyo una advance ufalme wa Mungu. Wengi tunafikiri ku advance ufalme wa Mungu ni kwenda kuambia watu Yesu anakupenda. You start to the greatest sermon, wanasemaga, man of God anasemaga the greatest sermon you can preach is your life. Maisha yako, the way you live ni greatest sermon ambao unaweza ukapreach, ni powerful sermon, inaweza ikabadilisha maisha ya watu. The way you live with people, the way you live here on the world. Your focus is not to impress people, lakini your focus is to reveal God to these people. Kwa kama your God is righteous, kama Mungu hawezi kukosea, kama Mungu hawezi kukosea, so you have to reveal your God. Sio, unaelewa? Kwa it has to be your now as a son of God, inaondoka tu kuwa kwenye right, inaondoka tu kuwa kwenye identity, inakuja kuwa a responsibility for you to live a righteous life. Inaondoka kuwa tu as a child of God, you have righteousness as your nature. Lakini ukishaanza kumove towards sonship, inakuja kuwa as a responsibility. I have to live a holy life so that I can reveal my father, so that people can see my father. Kuna watu they think of kuishi, niishi utakatifu ili niende mbinguni. Yaani huo ni uongo. Mbinguni hauendi kwa kuishi maisha matakatifu. Yaani mbinguni hauendi kwa wewe mwenyewe. Mbinguni only Yesu ndiye ambaye anaweza kukupeleka mbinguni. Yesu pekee ndiye ambaye anaweza kukupeleka mbinguni. Lakini sasa waga nasema to go to heaven, wengi tutakuja kushangaa. Kuna watu ambao unaweza ukaja ukakuta mbinguni na usiamini hadi huyo, lakini who you are going to be in heaven there ndio inayo determine how you live here. Yaani jinsi ulivyoishi hapa ndio itaenda kudetermine how you are going to be, kwa sababu there is a life, a superior life ambayo tunaenda kulive baada ya kuondoka hapa duniani, na hilo life sio tutaliishi mbinguni, tutakuja kuliishi hapa hapa duniani. Sawa? Kule mbinguni tutaenda kuwa rewarded, tutapewa our crowns, lakini we will come here to reign with Christ. Lakini sasa that time the life itakuwa determined on how much you manifest your father here on the earth, you lived for your father here on the earth, you advanced his kingdom here on the earth. Ndio maana sasa anaanza kusema kazi ya kila mtu itapimwa. About kazi, aseme tu to preach, to the totality of your life, how you speak, how you live, sawa, how you advance. Si mnanielewa? That is yani sonship. After knowing who you are, it moves from being only what God has given in a come on what you can give for God, what you can do for your father. Sawa? Yes, anasema you are okay. Now ngoja tuchukue na dakika 50 tuwe tumemaliza, sawa? Tatouch zingine. Okay. Kitu cha hicho tulikuwa cha tatu, si ndio? Righteous, you are righteous, cha tatu. Cha nne, you have been made a priest.
Mungu amekufanya wewe kuwa kuhani. Tumeona hizo several times kwenye Revelation 1:5, Revelation 5:10. God has made us kings and priests. Kwa Mungu akikufanya wewe kuwa kuhani, kumbuka vyote nikwambia, the first primary intention, sawa, is to know God, sawa, kwa sababu kuhani tunaye kuhani ambaye ni Yesu, sawa. The idea of kuhani, Yesu amekuja kuireveal a kuhani, what it means to be a kuhani, sawa. He is a priest, a high priest. We have a high priest. Kusoma kwenye ile Hebrews chapter 9, anasema we have a high priest who is in the order of Melchizedek, sawa. Unakuja kuona sasa a priest from that time. Ukishaelewa kwamba mimi ni kuhani, anza kumstudy huyu kuhani ni nani. Unaona? A kuhani the first time anaanza kuintroduce, okay, Mungu anaanza kutufunulia about kuhani Melchizedek. Hatukuambiwa sana mambo yake kwa sababu hatukuwa na uwezo wa kipindi hicho, hatukuwa na uwezo wa kucomprehend. Amekuja kureveal huko kwenye Christ, amekuja kumreveal sa Christ ambaye ndo alikuwa huyo huyo Melchizedek. Sawa. Kwa hiyo unaanza kuja kuona kwenye ile Exodus chapter 28, chapter 28 kuanzia mstari wa kwanza pale, Mungu anaanza kuminstruct Moses, anakwambia bring your brother Aaron, si ndio, and his children so that they may minister to me, si ndio, as priests. Sawa. Na akasema you shall make them garments, holy garments, sawa, you shall consecrate them so that they can minister unto me. Kwa hiyo a priest, first thing about a priest ni kwamba you have been called first to minister to God. Yani hiyo ndio your first assignment as a priest, to minister to God. Sawa? Kabla sijaenda kwenye assignment, nataka nikupe kwanza strength. Yani napendaga kwenda kwenye hiyo kwanza uone advantage, yani what the essence, kwa sababu tumekwambia you have been made holy so that you can interact with God. Hawezi aka interact na kitu hapo. You have been made a priest kwa sababu ndo the only one ambaye alikuwa allowed kuinteract with the presence of God. Sio, unaelewa? Ndo the only one ambaye alikuwa allowed to interact with the presence of God, a priest. Sawa? Ndio maana unaona Moses nani Aaron wao wanapewa tu nini kwamba wao always wao watakuwa wana dwell in the temple kwa ajili ya kufanya, yani they are, yani hawatakuwa na kitu kingine zaidi ya kudwell in the temple, kwa sababu the temple pale ilikuwa ni a shadow kwetu sisi, ni the presence of God. Sawa? Kwa hiyo wao walikuwa called always to dwell, walikuwa wamepewa access to the presence of God, kwa sababu hakuna mtu mwingine alikuwa anaruhusiwa kuingia kwenye the holy of holies. Hakuna ambaye alikuwa anaruhusiwa kuingia kwenye the holy apart from wale priests wale na Levites. Sawa? Kwa hiyo Mungu, ukishaelewa kwamba Mungu amekufanya wewe priest, ameshakupa access always to dwell in the presence of God, always to dwell in the presence of God. Kumbuka hivyo ni vitu vyote ambavyo Adam alivipoteza. Adam baada ya kulost kutoka kwenye kukaa na Mungu, sawa, kwa sababu ya sin ilimseparate, lakini still alikuwa kwenye ile garden, sijui unaelewa? Lakini alikuja even kuwa removed from that garden, sijui unaelewa why? Alikuja kuwa removed even from, kwa sababu ile garment of priesthood ilikuwa ishaondoka, sio unaelewa? Nakumbuka huyu Aaron alivyotengenezwa kuwa priest, alitengenezewa even garments za kuvaa, sio unaelewa? Kila anavyoingia mle anatakiwa awe amevaa zile garments, ni vazi ambalo unapewa, sio unaelewa? Sasa hilo vazi tayari tulishapewa, hilo vazi tulishapewa ni nani? Ni Kristo, sio unaelewa? Ni Kristo. That vazi, that garment tulishapewa.
Ambaye ni high priest. Ukishataka kuelewa that priesthood ya Christ, soma the book of Hebrews, Waibrania, utaelewa that priesthood. Unaona? Kwa hiyo alikuwa amepewa access to stand in the presence of God. Sasa hiyo access to stand in the presence of God ilikuwa inamdraw yeye kuwa na fellowship na Mungu, sawa? Inamdraw yeye kuwa na fellowship na Mungu, sawa? Lakini alikuwa ndo hiyo ina turn to a responsibility ya kuminister to God. Ndio maana unakuja kuona only
Sorry, kuna scripture moja hapa. Galatians 3:27. For as many of you as were baptized into Christ, into spiritual union and communion with Christ, the anointed one, the Messiah, have put on, clothed yourself with Christ.
Wow. You have been clothed ourselves with nani?
With Christ.
Christ, ambaye ndo high priest. Si unaelewa? Kwa hiyo tukiwa tunaingia, we have been given access to stand in the presence of God. Exodus hiyo 28:3 anasema so that they may minister unto me. Si unaelewa? Kwa the first assignment ambayo umepewa as a priest to minister to God. Si unaelewa? Wengi waga tunasahau, akisikia nimeitwa au akisikia wito wangu anafikiria kuimba, kuhubiri, sijui kutoa, sawa, kusupport injili. Lakini the first assignment ya kwako wewe ni kuminister kwa Mungu because you are a priest. Sawa? Anasema so that they may minister unto me. You are a priest, you have been called to minister to God. Priest ndo maana wao ndo walikuwa wanapeleka zile sacrifices. Sawa? Watu wakileta sacrifice, wao ndo wana nini ya kuburn zile sacrifices so that ile harufu ikaenda kwa sweet aroma kwa Mungu. Hiyo ndio ilikuwa assignment yao, ku make sure kwamba God had become anger with humanity. Sio, unaelewa? Kwa sababu anasema kwamba zile sacrifices zilikuwa zina cover their sins. Sio, unaelewa? Kwa hiyo unatakiwa uanze kuelewa kwamba you are calling to priesthood. The first is for you to minister to God. Ina maana utaanza kuona sasa, kumbe kama ni utumishi natakiwa niwe na muda mwingi utumishi wangu kwa Mungu kuliko kwa watu. Sio, unaelewa? Kama mimi ni mwimbaji, natakiwa niwe naimba sana kwa Mungu kuliko kwa watu, kwa sababu natakiwa niwe nakaa sana na Mungu ili nikija kwa watu nawapeleka kule ambako waga ninakaa na Mungu. Kama mimi ninahubiri, natakiwa niwe naenda kule kwa Mungu, sawa? Nakaa na Mungu, naongea naye, ili vile ninavyoongea naye ndivyo ambavyo ninakuja kuwaletea na hao watu, niwalete kule ambako Mungu anaongea nao. Kama nimeitwa kuleta haki ya kimungu, labda kwenye uongozi, nimeitwa kuwa rais, nimeitwa kuwa wakili, sijui nimeitwa kuwa mbunge, diwani, natakiwa niwe nakuja kwa Mungu nakaa naye mara nyingi zaidi, ili niweze kujua haki yake ikoje, justice yake ikoje, ili ninavyokuja kuileta huku justice kwa watu, nakuja na hekima kama hekima ya Suleiman kuja kuleta hiyo justice ya kimungu. Sijui naelewa? Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sasa ukishaelewa kwamba your first calling as a priest itaanza kukudraw wewe, itakuwa ni your responsibility kuwa na muda na Mungu. Sio tu muda, enough time na Mungu, more than the time you have with people. Sio, naelewa? Yani ita turn to a responsibility not only as a child of God, umefanywa kuwa a priest, itakuwa kwako ni a privilege to stay in the presence of God. Lakini as a son of God tayari itakuwa ni a responsibility ya wewe kuja kuwa na muda na Mungu, enough time with God, so that you can draw your strength, so that you can minister to him, so that you can bring that worship to him, you can bring those sacrifices to him. Sio, mnanielewa? Tunaelewana eh? Yes. Kwa hiyo ukianza kuelewa sasa, another thing, the second responsibility ya a priest Baada ya kwenda kwa Mungu, alikuwa anaenda kuminister kwa Mungu, lakini pia alikuwa anaenda kwa ajili ya watu. So a priest pia anaenda kwa Mungu kwa ajili ya watu. Hicho ni kitu cha pili. Cha kwanza anaenda kwa ajili ya Mungu. Cha pili utaishi kwa ajili ya watu. Ndio maana yule priest ukisoma, ukianza kunini lile vazi ambalo lilikuwa analivaa Haruni, humu begani lilikuwa na majina ya kabila 12 za Israeli, si ndio? Hapa moyoni pia kulikuwa na nini ile ephod ambayo ilikuwa pia ina zile names za Israeli, sawa? Kwa alikuwa anawabeba mabegani, anawabeba moyoni watu, anaenda kwa ajili ya watu, sijui unaelewa? Anaenda kwa ajili ya watu na anaenda na sadaka za watu kwa ajili ya kuwa reconcile watu na Mungu. Kwa hiyo ukianza kuelewa hivyo utaanza kuelewa kumbe your life first is for God, second is for people. Utakuja kuelewa for you is a third. Ni kitu cha tatu, sio cha pili. Kwa sababu tayari amekuja kuwa called. Kwa hiyo wewe umeitwa pia kwa ajili ya watu. Kwa hiyo kama unaomba, your prayers, maombi yako yanatakiwa mostly yawe kwa ajili ya Mungu, yani kwa ajili ya ufalme wa Mungu, kwa ajili ya watu. The second thing as a priest, up to you itakuwa ni last. Ukiona most of your prayers zimekuwa determined na yours, about your need, about your vitu vyako, ujue kabisa you have not understood priesthood. You have not understood your identity as a priest, lakini pia you have not understood your responsibility as a priest. Kwa sababu as a priest, unaona Galatians 4:12 alikuwa anasema Epaphras, si ndio? Bond servant in Christ, laboring fervently in prayers for you to walk in the perfect will of God. Kwa huyu mtu always yeye kazi yake ni kuomba hawa watu wa Galatians, wa Galatia waweze kuwalk in the will of God. Yaani hiyo ndo prayer point yake kubwa, hawa watu waweze kutembea kwenye mapenzi ya Mungu. Ameshaondoka from a level, Father give me food, give me education, si give me ni faulu, si yaani ameshaondoka kule, yuko kwenye the burden kwa ajili ya watu. Priesthood, anaenda mbele za Mungu akiwa na watu. Umeona mtu anaumwa, umemwombea hapa hajapona, au umeona anaombea huko hajapona, au umeona ametibiwa haponi. How much have you taken your time to go for him, to fast for him? Ukachukua even a week kwa ajili ya kuomba tu kwa ajili yake. Umeona mwenzako ana struggle labda na ada au matatizo ya kifamilia, ashakuelezeaga labda familia yao wana matatizo, ushachukua tu hata yani ukasema this week I'm praying for someone, I'm fasting for someone. Siombi kwa ajili yangu, siombi for someone. Sio, unaelewa? Lakini pia another thing for a priest, alikuwa called for God's people. Kwa hiyo ukishaanza kuelewa God's people hapo utaanza kuelewa kwamba yes, you have a responsibility kwa ajili ya watu, kwa represent kwa Mungu wale watu. Hapo naongelea sana eneo la prayer. Sawa? Ndio maana kwenye ile Leviticus 6:12 alikuwa anasema priests should keep the fire on the altar burning forever. Forever. Fire on the altar have to burn forever. Hautaki kuomba tu kwa matukio, hautaki kuomba kwa occasions. Forever. Yani your altar, prayer altar have to burn forever. Yani you have to be burning always. Sio, unaelewa? Kwa sababu you are a priest. Now hiyo ni a level ya sonship. Yani umeshaanza kuona a priest is more than the identity, is more than access. Now it has become a responsibility. It has become my hunger. Jesus anasemaje kwenye John 4:34? My food is to do the will of my Father. Yohana 4:38. How my will is to know to do the will of my Father. Hebrews 10:7 anasema I came in the volume of the book to do the will of my Father.
Yani nao inakuwa ndio your language as a son of God, as a son inakuwa ndio your language. Unaondoka kutoka kwenye ile comfortability ya kuwa tuna identity, unakuja kwenye a place ambayo I want this who I am to be manifested in this reality. Bwana Yesu asifiwe. Yes, hii ni priesthood. Ni vitu vingi, sijataka kuangalia kwenye my notes kwa sababu tutasoma scriptures nyingi afu tutakuwa tu na leo tutaka tuweke ile. Yes, I believe kwamba naweza nikawa na opportunity pia na Saturday ijayo nikapata nafasi, sababu Saturday nyingi zinanikuta siko huku, kwa hiyo inakuwa is difficult. Unaona? Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho we have to understand. Lakini kitu kingine, as a priest, ulikuwa unaona a priest his life alikuwa sasa ana live, yani his life ilikuwa inakuwa dictated na his office. Sijui unaelewa? His life ilikuwa inakuwa dictated na his office. Yani his office ndio ilikuwa ina determine yeye atavaaje. Sijui unaelewa? Yani yeye as a priest, his office ilikuwa ina determine atavaaje. Ndio maana Mungu anampa maelekezo Musa. Kuna watu amewajaza roho wa Mungu. Sijui unaelewa? Waweze kumtengenezea Haruni mavazi ya ukuhani, Haruni na wanaye. Kwenye ile nadhani ni 31, Exodus 31. I'm filled, people filled with spirit of workmanship. Sijui unaelewa? Waweze kumtengenezea Haruni mavazi ya ukuhani. Kwa yani as a priest even your appearance matters. Sijui unaelewa? The way you appear matters. Inawezekana kweli watu wengine wakawa wanavaa hivi na ikawa ni normal, lakini kwako ukishaelewa kwamba as a priest, yani even ninachotakiwa kuvaa, yani lazima hao watu wawe wanamuona Mungu, kwa sababu I have to reveal God to them and I have to represent them to God. Sijui unaelewa? Yani I have to reveal God to them and I have to represent them to God. Kwa my life itakuwa dictated na hivyo vitu. Hawezi ukaniambia hapa yani umetoka kufanya fornication hapa, alafu unaenda kwa represent watu mbele za Mungu. Baba uwasamea, Baba uwaokoe, hebu okoa chole, okoa chole, wakati even that darkness still ina operate ndani yako. Unakuwa kama wana wa Israeli wameokolewa kutoka utumwani Misri, lakini bado Misri iko ndani yao, bado darkness iko ndani yao. Bora tungebaki kule kwa Farao tule nyama. Sasa hivi wanaona nyama ni bora kuliko uhuru ambao wamepewa. Kwa sababu gani? Tayari still darkness bado iko ndani yao. Wameokolewa yes, lakini still darkness iko ndani yao. Inaweza umeokolewa yes, lakini still darkness ina operate ndani yao. Sasa as a priest, even your appearance inakuwa dictated. Even the places to go. Kwa sababu a priest, imagine, alikuwa anaambiwa yeye, alikuwa anaambiwa anatakiwa adwell in the temple. Sio, unaelewa? Kwa hiyo even the places utakuwa dictated. Not every place ambayo watu wanaenda na wewe you have to go. Kuna maeneo ambayo yani hautohitaji kwenda, hautokuja kuambiwa usiende. Eti wewe tuanze kukuambia usiende disco, si tuambie usiende club, si tuanze kukuambia usiende kwenye sijui, kuna sehemu tu. Yaani mimi mfano kuna hata matukio, yaani kuna sehemu kwamba you are isolating, lakini mfano nilivyokuwa nasoma chuo, yaani kuna hadi matukio ambayo labda kuna sherehe, sijui sherehe ya nini, sijui Tamsa, tunaenda kufanyia beach fulani, na nikishaanza kuangalia, ukienda kuangalia the songs you are hearing there, they are not permitting you, yani kudigest God. Yani unaweza kaondoka pale you are heavy, si unaelewa? Hatusemi sasa uji isolate, nasema kwamba if you can influence that system, nenda uka influence, kwa sababu Yesu alikuwa anakaa na wenye dhambi, lakini the center ya mazungumzo yale inakuwa ni yeye, kwa sababu anasema akakaa na wenye dhambi wakimuuliza maswali na akiwajibu, si unaelewa? The center akawakaa na wenye dhambi na watoza ushuru wakimuuliza, si about him. Kwa hiyo akawa ana affect, ana uwezo wa kuleta effect. His intention ilikuwa ni kuleta effect, sio kuwa affected. Kwa hiyo sisemi ujitenge, lakini uwe strategically kabisa pale ni kwamba you have gone A kingdom assignment. Kwa hautaendaenda tu, hautaenda kwa sababu rafiki zako wanaenda, hautaenda tu kwa sababu watu wanaenda. You are a priest, you are meant to dwell in the temple. Sio kwamba sasa ukae scripture ya, lakini yani to dwell in the temple ni kwamba even hapa nikiwa peke yangu, lakini I'm meditating God, I am in the temple. Si unaelewa? Si unaelewa? Yani nikiwa any environment ambaye ina conduce for me to interact with God, for me to hear God, for me to represent God, for me to reveal God, I am in the temple. Lakini sasa kuna environments ambazo zina, ndio maana akasema hivi leo hii mtu anakuuliza kusikiza secular songs hivi ni mbaya. Mbona kanisani hatupigagi hizo secular songs? Haya tu majengo ya kawaida haya hatupigi secular songs. Sa how much more kwenye this which is the temple of the Holy Ghost, iwe nasikia hivyo vitu. Anasema kwamba evil communication corrupt good manner, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. How then mimi niwe na interest tu any kind of conversations zikiwa zinaongelewa kwangu? Sio, naelewa? 1 Corinthians 9 15:33. Evil communications corrupt good manner. Na ile wa Efeso 2:4-27 anasema do not when you speak, speak, do not let evil communication come out, proceed out of you. Minister the word of grace, ndio, that you may impart grace to the hearers, ndio? Ephesians, ndio? Yes. Kwa hiyo as a priest unaanza kuelewa even your life is dictated by that office of a priest. Sio kila watu wakiwa na girlfriends wawili watatu na wewe ndio hivyo hivyo, au wakiwa na try try na wewe ndio hivyo. You are a priest. You have to be for, yani unaenda hata kumchukua mtu for the kingdom assignment. You are not taking to for beauty. You are not taking to marry for hela, au uolewe tu kwa sababu mtu ana hela, au uolewe kwa sababu mtu ni mzuri, au muoe mtu kwa sababu tu ni she's beauty, au muoe mtu kwa sababu anakuvutia, ana shape nzuri. You are a priest. You have to take for a kingdom assignment. Sio, unaelewa? Unafahamu nani? Hosea. Hosea alipewa instructions za kuoa kahaba kwa ajili ya kupreach gospel ya Christ kwa wana wa Israeli. Amekubali kumuoa kahaba, yeye alikuwa ni mwenye haki na kumuoa kahaba kwa ajili ya Mungu anamwambia ili ya preach how much God anatupenda sisi na atakuja kufa kwa ajili yetu regardless of our infirmities. Sijui naelewa? Sasa such kind anaoa sio kwa ajili yake, kwa ajili ya ufalme. Kwa even you, yes, unaweza kukutana na watu ni wazuri, unaweza kukutana na watu ni a good financial, lakini they are not for kingdom assignment. The first priority has to be kingdom assignment. Sio, unanielewa? Sio, unanielewa? As a priest ina move kutokea kwenye, inakuja kwenye responsibility. Bwana Yesu asifiwe. Nisiwaonee sana jamani. Time is nini? Kwa I believe kwamba kuna vitu ambavyo tunaweza tukawa tumeweka pamoja. Next time when we get tutaendelea. Yes, tumegusa leo vitu vinne, si ndio? Yes, vinne ni vingi sana. Nilijua hata tunaweza tukaishia viwili. Vinne ni vingi sana. Vipo 20. Tukifanikiwa leo vinne, next time tukagusa vinne. Yaani my desire kabla hamjamaliza mpaka mwezi wa 9 tuwe tumegusa hivi vyote, kwa sababu is something ambayo not only for you, lakini kuna wadogo zako wanakuja mwakani, unaenda likizo kule, kuna watu ambao unakutana nao kule likizo, you will get to help them. Sawa? Yes. Kwa hiyo tumshukuru Mungu kwa ajili ya, tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya hiki.